Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ndugu zangu wa Kristo, ni siku nyingine tena, siku takatifu, siku ya Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya ushindi dhidi ya dhambi na mauti, siku tulipopata mwaliko wa kuingia kwenye makazi ya milele huko mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo. Twende tukakae pamoja nawe na kumshangilia na kumsifu milele. Ni siku takatifu kabisa, ni siku pendwa kabisa, ni siku iliyochangamka, siku ya kwanza ya juma, siku ya ibada, siku ya kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya kukumbuka kufa na kufufuka kwake, siku ya matumaini makubwa, siku ambayo watu wa dunia hii sio rahisi kabisa kuiona nuru hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakwenda kuendelea na ujumbe wa wiki iliyopita, ujumbe unaosema maisha ya sasa ni mafupi, ujumbe unaotutaka tupate kuzingatia kwamba maisha ya sasa ni mafupi. Tumeweza kushuhudia mtumishi Ayubu akiyazungumzia maisha ya sasa, sema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache sana, nazo zimejaa tabu, zimejaa tabu, zimejaa shida, zimejaa ukiwa, zimejaa huzuni, zimejaa fadhaha. Anatuambia mtumishi Ayubu. Leo tunakwenda kuangalia mtumishi Isaya, naye ana jambo ambalo anataka kutuambia hapa. Tunaweza kuona utabiri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Isaya mtumishi aliyeishi miaka 700 kabla ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, anazungumza habari za kuja kwa Yohana Mbatizaji, anazungumza habari za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hapa tunakwenda kulitafakari neno la Mungu, kwa kuwa nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tunakwenda kutafakari katika kuhubiri na sio katika kufundisha, katika kuhubiri, lakini katika kujenga roho zetu, lakini katika kujenga akili yetu, lakini katika kuhamasisha nia yetu ya kuelekea mbinguni kwenye uzima wa milele. Anasema katika Isaya sura ile ya 40 aya ile ya 6 mpaka ya 10, aya 40, sura ya 40 aya ya 6 mpaka ya 10, neno la Mungu linasema, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la kauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Lakini watu hawa ni majani, majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu, tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni thawabu yake ii pamoja naye, na ijara yake ii mbele zake. Bwana apewe sifa. Sema na ijara yake ii mbele zake. Namsikia mtumishi Isaya. Huu ni utabiri, huu ni utabiri. Lakini leo hatuongelee utabiri kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ameshakuja. Huu ni utabiri ambao ulikuwa kuna mtangulizi wake Yesu Kristo, yani Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji alishakuja. Lakini leo tunakwenda kuzungumza katika maisha yetu ya sasa. Tunamsikia anazungumza hapa mtumishi Isaya akiwaambia watu wa Yerusalemu, akiwaambia watu wa Yuda, akiwaambia watu wa siku zile, akiwaambia watu wa Sayuni. Anasema mwanadamu ni kama majani, akimaanisha neno lile lile kwamba siku za mwanadamu ni fupi. Yaani kwa kitambo mwanadamu ataonekana, lakini kwa kitambo atatoweka. Kitambo ua litachanua, kitambo ua litatoweka, litanyauka. Anatuambia maisha yetu ya hapa sio marefu. Maisha yetu ya hapa ni mafupi sana. Maisha yetu mafupi tuliyopewa tuyatumie kwa ajili ya kutafuta maisha marefu ya uzima wa milele. Na ndio maana tumemsikia akizungumza katika mitazamo miwili. Anasema maisha yetu ni mafupi. Sawa, anaposema mwanadamu ni kama majani, atatokea, atakauka, manake maisha yetu ni mafupi. Lakini anaposema, anatuambia Wewe uhubirie uko Sayuni. Anasema panda mlima ukahubiri. Wewe unayehubiri Yerusalemu, paza sauti yako kwa nguvu. Manake natamani twende tukaishi milele pamoja naye. Anatamani tutumie muda huu, sababu utabiri wa siku zile umekwisha timia, kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkono wa Mungu utakao kwenda kutawala ulishatimia. Sasa anatawala. Anatuambia mimi ninayeishi sasa, anakuambia wewe mtakatifu wa Mungu, anatuambia sisi tulio watumishi wake, anasema maisha ni mafupi, anatutaka twende tukatafute maisha marefu, kwa sababu muda ni mfupi kiasi kwamba ukisema na utumia kwa ajili ya kutafuta mambo ya ulimwengu huu, unakuta miaka imekwisha, unakuta umeondoka, unakuta ukuandaa maisha yako marefu yatakayokwenda kukupendeza, yatakayokwenda kukufurahisha. Maana Mungu amesema kwake yeye miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Unapokwenda kutafakari jambo hili, maana yake anasema utakapokwenda kuingia katika raha yake, raha ya siku moja ni sawa sawa na raha ya miaka 1000. Lakini utakapokwenda kuingia katika hasira yake, manake majuto ya siku moja ni sawa sawa na majuto ya miaka 1000. Lakini kwa kuwa ametuambia siku ni fupi, maisha yetu ni mafupi mno, tuyatumie kwa ajili ya kutafuta uzima wa milele, kwa sababu mambo yote mawili hatuwezi, kwa kuwa maisha ni mafupi, hatuwezi kutafuta mambo mawili. Akasema tena mahali fulani, anasema hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa sababu muda ni mfupi. Yaani yote haya anatufundisha, yote haya anatuhubiria kwa sababu muda ni mfupi. Ndio maana anasema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Ndio maana anasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Ni kwa sababu ametupatia siku chache sana. Hizi siku chache sana tuzitumie kupata maisha marefu ya uzima wa milele. Tuzitumie kupata maisha marefu ya raha ya milele. Nakumbuka tunapokwenda kuzungumzia mfano katika dunia hii, tupate mifano miwili mitatu ili kusudi tupate kujua kabisa maisha ya sasa ni mafupi. Tunaweza kuangalia mambo mawili matatu kama tulivyotazama hata na wiki iliyopita. Kwenye miaka 80 pale mwanzoni mwanzoni, nakumbuka wakati tuko tunasoma shule ya msingi pale, kulikuwa kuna mashindano yale ya shule, mashindano ya kufukuza upepo pamoja na michezo mbalimbali, lakini napenda kuzungumzia mashindano ya kufukuza upepo, mashindano ya mbio. Katika kata yetu pale tulikuwa tuna shule 8 za msingi na shule moja ya sekondari. Sisi tulikuwa ukanda wa chini. Kwa hiyo shule kwa shule, kila shule kwa jinsi yake ilikuwa inatafuta watu wake ambao watakwenda kushindana katika ngazi ya kata. Hapo watakaoshinda watakwenda tarafa, watakaoshinda watakwenda wilaya, watakaoshinda watakwenda mkoa. Nakumbuka shuleni kwetu tulikuwa tuna kijana mmoja hodari sana. Na katika ukanda wa chini tulikuwa na vijana wawili na wakumbuka. Mmoja anatoka shuleni kwetu sisi, lakini mwingine anatoka shule ya jirani, kijiji cha jirani. Nilikwenda kumuona mwingine hodari kiasi hicho, mwenye kasi sana, anatoka ukanda wa juu huko. Kwa hiyo watu watatu nilifanikiwa kuwazingatia kwa sababu ya ile kasi waliokuwepo nayo. Kwa wakati tumekwenda kwenye mashindano ya kata, tulianza kwa kushindanisha mbio za mita 100. Mbio za mita 100. Mbio za mita 100. Hizi mbio za mita 100 kwa watu wenye kujua viwanja vya mpira wa miguu, ule urefu kutoka goli mpaka goli manake mita 100. Kwa hiyo ni mbio fupi katika mashindano ya kukimbia. Mbio fupi ni mbio za mita 100. Ni mbio ambazo mshindi wake anapatikana chini ya dakika moja. Yaani kufumba na kufumbua mshindi amekishapatikana. Ukikosea kidogo umepotea. Wenzio wameshafika. Sasa katika shindano la mita 100 walichukuliwa wale vinara kutoka katika kila shule, yule mtu wa kwanza wakajipanga pale. Kwa na watu 8 wanakwenda kuanza kwenye shindano la mita 100. Kuna misemo wanaitumia kule, sijui kama nakumbuka vizuri. Anasema one max, get ready, go. Kile kitu cha kusema go, Huyu kijana anayetoka shuleni kwetu inaonekana walimtegea. Walimtega pale afu akaanguka pale pale. Lakini kitendo mara moja akasimama pale pale. Kitendo mara moja ndo akaenda kuchukua nafasi ya kwanza. Baadaye nilikuja kumuuliza, manake hata kwenye mbio za mita 200 alishinda, mbio za mita 400 alishinda, mbio nafikiri kwenye mita 800 aliamua kumwachia mwingine. Sasa alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na kasi sana. Baadaye nilikuja nikamuuliza, iliwezekanaje? Kwa sababu ni mbio fupi, zinatumia muda mfupi, zina kasi kubwa. Wewe umekushaanguka lakini ukaenda kuchukua nafasi ya kwanza. Akaniambia, maana rafiki yangu, akaniambia nilitumia akiba yote iliyobakia. Yaani maana yake nini? Alitumia nguvu zake zote, akili yake yote, roho yake yote, akawa na nguvu zaidi baada ya kuangushwa. Hakutazama kuanguka kwake. Hakukuingia kwenye akili yake kabisa. Hakuwaza nani aliyoniangusha. Hakutumia muda wake kuwaza kitu kama hicho. Hakutazama watazamaji wananiangaliaje. Hakutazama. Hakutazama wenzangu wameniacha kwa umbali upi. Hakutazama. Hakuwaza kwamba baada ya kuachwa sasa siwezi kushinda. Hakuwaza. Bali akili yake yote, nguvu zake zote, maarifa yake yote yaliwaza kwenye kushinda. Hakujali ufupi wa uwanja, maana mita 100 ni fupi. Wewe waza tu, chini ya dakika moja mshindi amekwisha tangazwa. Umeangushwa, wenzio wamekuacha, mfupi uwanja, yani manake dakika hiyo hiyo watu wameshashinda. Ananyanyuka anakwenda kushinda. Yani manake zimesalia hatua tatu mshindi kupatikana, yeye anavuka pale anakuwa mshindi wa kwanza. Jambo lile lilipokuwa likinitafakarisha wakati nawaza maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo mafupi, namna gani anaweza kushinda ili kusudi kwenda kuingia katika uzima wa milele. Maana Mungu ametutahadharisha hapa, anasema miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Sifanyi mchezo na kauli hii. Miaka 1000 ni sawasawa na siku moja, na siku moja ni sawasawa na miaka 1000. Ametupa nafasi pekee ya kutafuta uzima wa milele, wala tusitafute kitu kingine. Maana ukitumia nafasi hii kutafuta kitu kingine, miaka imekwisha, umeondoka. Amesema katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 35 na 36 pale anatutaka tuwe na tahadhari, maana anasema mtu akinikosa, mtu akinikosa. Sura ya 8 kitabu cha Mithali mstari wa 35 na 36 anasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana, bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Hakuna kumchukia Mungu isipokuwa ni kumwacha Mungu. Hakuna. Yaani ili uonekane umemchukia Mungu ni kumwacha Mungu. Hujamtukana, hujamkejeli, hujafanya chochote. Yaani manake kitendo cha kuachana naye ukaamua kufanya mambo ya ulimwengu huu, manake wewe umemchukia Mungu. Anasema yeye anichukiaye anakwenda kujidhuru nafsi yake mwenyewe. Yeye atakaye nikosa anakwenda kujidhuru nafsi yake mwenyewe. Anatutaka mimi na wewe kile alichotufundisha tukapate kukiishi, kikapate kutuwezesha tusiingie katika hasira yake. Maana anasema hasira ya siku moja ni sawa sawa na miaka 1000. Mungu ametupa maisha mafupi. Tena sisi hatuwezi kumfundisha chochote. Yeye ndiyo mwenye kutufundisha. Amesema katika Isaya sura 40 mstari wa 13. Tunaposoma katika sura ile ya 40 mstari wa 13, anasema mstari wa 13 mpaka 15, anasema ni nani aliyemuongoza roho ya Bwana na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Ni nani aliyemuelimisha Na kumfunza njia ya hukumu, na kumfunza maarifa, na kumuonyesha njia ya fahamu? Anasema, tazama, mataifa ni kama tone la maji, na ndoo ni kama tone la maji katika ndoo, huhesabiwa kuwa kama mavumbi membamba katika mizani. Tazama, yeye huvinyanyua visiwa kama kitu kidogo sana. Sema ni nani, ni nani, ni nani mwenye hekima ya kumfundisha huyo Roho wa Mungu? Ni nani ambaye anamfundisha namna ya kuhukumu? Nani anayemfundisha hiyo namna ya kutupatia uzima? Amesema yeye mwenyewe, maisha aliyotupatia ni mafupi sana, chini ya dakika moja maisha yamekwisha. Najaribu kukumbuka vipaji vya namna hiyo ambayo nimewahi kuviona. Nikuhakikishie hawa vijana watatu ambao nimewatolea mfano hapa, wangeishi katika maisha ya sasa wangekuwa ni matajiri. So walikuwa wanatimka mbio, risasi na subiri. Lakini kwa siku zile wameishia kupigiwa makofi. Lakini ni juzi juzi tu, leo hawapo. Kama huyu ambaye nakwambia hayupo hata duniani. Nasema hayupo hata duniani sana, mfahamu. Hayupo hata duniani. Lakini juzi juzi tu. Huyu mwenzake anayetoka kijiji cha pili sina taarifa zake, ingawaje nikitaka kuzitafuta nitazipata. Lakini juzi juzi tu hapo. Hata kama yupo, uliza kile kipaji chake kiko wapi sasa, kuonyesha kwamba maisha ni mafupi. Yaani kadiri siku zinavyokwenda, hizi siku fupi, tunaanza kuona vitu kadha wa kadha katika maisha yako vinaondoka vyenyewe. Miaka hiyo ya 80 kurudi nyuma, tulikuwa tuna watu hapa wanaitwa kina Juma Ikangaa. Kama yupo hai, mwambie akimbie sasa kama anaweza. Bado atakuwa mtazamaji tu sasa. Lakini juzi juzi tu hapa ameleta medali hapa. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Suleiman Nyambui. Ni juzi juzi tu hapa ameleta medali, mwambie akimbie sasa. Hii ni kuonyesha kwamba mtu anapukutika pole pole, kwa siku chache hizi anaondoka. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Philbert Bayi. Wameleta medali hapa juzi juzi tu, sasa hivi ni mtazamaji tu. Yaani kuonyesha kwamba maisha ni mafupi. Kama maisha yangekuwa marefu, vile vipaji tungekuwa tunaendelea kuviona hata sasa. Lakini sasa hivi ni mtazamaji tu, kuonyesha kwamba maisha ni mafupi. Tulikuwa tuna mwingine anaitwa Maurice Okinda, sijui kama yupo. Hata kama yupo, manake ni mtazamaji tu, kuonyesha maisha ni mafupi. Kama yangekuwa maisha ni marefu, vile vipaji tungekuwa tunaendelea kuvifurahia hata sasa. Tunakosa kuvifurahia hata sasa kwa sababu maisha ni mafupi. Mungu ametupatia maisha mafupi ili tuyatumie kutafuta uzima wa milele. Kwa kuwa tukiyatumia katika kazi nyingine, hakika tutapoteza uzima wa milele. Na ndio maana anatuasa sisi kama Wakristo tuhakikishe tunayajua haya kwamba maisha yetu hayana muda mrefu, tuyatumie kwa ajili ya kazi moja maalum ya kwenda kuonana na Mungu siku ya mwisho. Hata watu nyie wa mataifa mnaokwenda kunisikiliza saa hizi, mkae mkijua hata ungekuwa na cheo kikubwa namna gani, maisha ni mafupi. Kumbuka wenye vyeo waliopita wako wapi sasa? Maisha ni mafupi. Tusifikiri tutaishi maisha marefu tunapokwenda kung'ang'ania, na tusitake wengine wakaja kufika mahali hapo ulipo, kwa sababu maisha ni mafupi. Tuko tuna Mwalimu Nyerere hapa, amefanya vizuri sana, lakini yuko wapi sasa? Ni kwa sababu maisha ni mafupi. Tuko tuna Mzee Mwinyi hapa, ameleta falsafa yake ya ruksa, watu wakaanza kuvaa vizuri, lakini yuko wapi sasa? Ni kwa sababu maisha ni mafupi. Kwa sababu maisha ni mafupi. Hebu tutafute maisha ya kweli, tutafute maisha yenye raha tele, tusitafute maisha machungu baadaye kwa maisha haya mafupi ambayo tuliyopewa. Katika kitabu cha Yakobo tunakwenda kumalizia waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza. Waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka 12, neno la Mungu linasema, lakini ndugu, asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa. Kwa maana kama ua la majani atowekavyo, maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wote wampendao. Bwana apewe sifa. Anasema una heri wewe ambaye hujakuwa tajiri sasa, kwa sababu hukuyahangaikia hayo. Ulijua maisha ni mafupi. Ulijua hata nikiyapata hata niongezea kitu, maisha ni yale yale mafupi. Maana cha kujiuliza, hawa waliopata sana wameongeza miaka mingapi ya kuishi? Au wanaotafuta kupata sana wanaongeza miaka mingapi ya kuishi? Kumbe maisha ni mafupi. Bwana mkubwa anatutaka tutafute maisha marefu. Bwana mkubwa anataka tukakae naye milele. Bwana mkubwa anataka tukafurahi pamoja naye, kwa kuwa anasema hasira yake ya siku moja ni sawa sawa na hasira ya miaka 1000. Lakini raha tutakayokwenda kuiona ya siku moja ni sawa sawa na raha ya miaka 1000. Kwa kuwa kwake miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa sawa na miaka 1000. Na kwa kuwa maisha ya sasa ni mafupi, basi tukubali maisha ya sasa ni mafupi, ili kusudi tuyatumie hii miaka michache hii tuitumie kupata uzima wa milele. Kwa kuwa hata ukipewa miaka 50 ni michache. Kwa kuwa hata ukipewa miaka 70 ni michache. Kwa kuwa hata ukipewa miaka 100 ni michache. Kwa kuwa Adamu alipewa miaka 900, lakini angalia ni michache. Hayupo sasa leo. Yuko wapi? Kwa sababu maisha ni mafupi. Twende tukatafute maisha marefu, tena yale ya raha. Tusipoyapata haya tutajuta. Tutajuta ndugu zangu. Twende tukatafute maisha ya raha ili kusudi tuwe tukafurahi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo huko mbinguni milele. Mungu abariki neno lake.
Amen.